Na mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Politics, kituo ambacho kinazungumzia yale maswala ambayo yanatukia hapa nchini, tunaya discuss kisha tunapata jawabu ama tunaelekezana ni ipi njia sawa Kenya inafaa kufuata. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kubonyeza kitufa hapa hivyo cha kusubscribe ili uweze kujiandikisha kama mwanachama wa Kenyan Politics ili tuweze kusonga kwa pamoja. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, kuna mada ambayo imeweza kutokea hapa nchini baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa ya ICC kuweza kumshtaki Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake kwa kuweza kutumia nguvu zaidi waangaisha kipindi cha maandamano pamoja na kuweza kusababisha maafa ya Wakenya kufa ama kuweza kusababisha Wakenya kufariki kipindi cha maandamano. Sasa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya kuwasilisha kesi hiyo wakiiomba mahakama ya ICC kuweza kuja hapa nchini kuanzisha uchunguzi ili kuweza kuchukulia hatua serikali kuu, Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye ni msaidizi wake Rais William Samoei Ruto ameweza kujitokeza na kuweza kutoa tamko kuelekea kwake Odinga siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2023, kipindi ambapo alikuwa katika kaunti ya Nyandarua katika ziara ya kikazi. Bwana Gachagua ameweza kumnyooshea kidole cha lawama Bwana Raila Odinga na kuweza kumwambia kwamba hatua ambayo ameweza kuchukua taifa la Kenya katika mahakama ya kimataifa ya ICC sio hatua nzuri. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Hizo sababu ambazo Bwana Gachagua ameweza kumnyooshea kidole cha lawama Bwana Odinga kwa kuweza kuchukua hatua ya kuweza kuchukua taifa la Kenya Marekani katika mahakama ya ICC ndizo tunataka kuziangazia hapa hivi, lakini inaonekana kwamba serikali imeweza kuogopa. Kwa sababu gani? Bwana Odinga hakuweza kushtaki taifa la Kenya hapa nchini katika mahakama ya upeo kutokana na kile ambacho Odinga amekuwa akisema kwamba haamini mahakama za hapa nchini. Ndio maana ameweza kuamua sasa aweze kutafuta haki katika mahakama ya ICC, mahakama ambayo miaka 10 ambayo imeweza kupita, Rais William Samoei Ruto alikuwa mteja wake upande ule. Karibu, hichi ni kituo chako nambari moja cha Kenyan Politics. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hatua ya kwanza mpenzi mtazamaji, kitu ambacho kimeweza kufanya Bwana Rigathi Gachagua kuweza kutoa tamko lenye ambalo linaonyesha kwamba taifa la Kenya ni kama limeweza kuogopa baada ya Odinga kuweza kuchukua hatua ya kuweza kuwachukua upande wa ICC, ni kwamba wale wawekezaji ambao wanatoka nchi za ng'ambo wataona kwamba sasa taifa la Kenya sio taifa la kuweza kuwekeza kuja kufanya biashara kule kama taifa lenyewe. Wanaamua sasa kwamba wanachukuana upande wa ICC, kumaanisha wangeweza kumalizia mambo ya hapa hivi. Kwa hivyo wawekezaji wataona kwamba ili taifa halijaweza kujipanga, ni heri tuachane kwanza kwenda kuwekeza huko, tuende tuwekeze katika mataifa ambayo yameweza kujipanga. Hiyo ndio kitu ama hicho ndicho kituo cha kwanza kimeweza kumfanya Bwana Rigathi Gachagua kuweza kujitokeza na kuweza kutoa tamko baada ya Odinga kufikisha kesi katika mahakama ya ICC. Kitu cha pili ni kwamba taifa la Kenya litapoteza uaminifu katika mataifa mengine kama ya Marekani, mataifa kama Canada, mataifa kama United Kingdom. Unajua kuna ule urafiki ambao maybe taifa la Kenya pamoja na taifa la Marekani wanajenga kipindi ambapo wanatembeleana. Kwa hivyo kipindi ambapo Odinga ameweza kutoa kesi hapa, ameelekeza upande wa ICC, ile trust, mpenzi mtazamaji, itaweza kutoka katika yale mataifa ambayo yalikuwa yameanza kuamini Kenya, kwa sababu wataonekana kama watu ambao bado hawajaweza kumaliza siasa zao hata baada ya uchaguzi kuweza kukamilika. Kitu kingine mpenzi mtazamaji, kitu ambacho kimeweza kumfanya Bwana Gachagua kuweza kutoa tamko lake baada ya Odinga kuwasilisha kesi katika mahakama ya ICC ni kwamba Ile misaada ambayo taifa la Kenya imekuwa ikipokea kutoka nchi za ng'ambo kuja hapa nchini itaweza kupunguzwa, ama yale mashirika ambayo yamekuwa yakitoa misaada kama vile misaada au for example ya kuelekea katika zile counties ambazo zimeweza kukumbwa na baa la njaa hapa nchini, ile misaada katika counties ambazo huwa zimepokea mafuriko. Kuna yale mashirika kama hii ya Human Resource, mpenzi mtazamaji, huwa yanajitokeza kuweza kupeana misaada kuja taifa la Kenya. Mashirika hayo yataamua sasa kwamba taifa la Kenya sio taifa ambalo linafaa kupewa misaada kwa sababu ni taifa ambalo halijaweza kumaliza siasa zao, ni taifa ambalo halijui kumaliza mambo yao wenyewe, ni taifa ambalo halijaweza kujisimamia. Kwa sababu gani? Wanatoa kesi hapa nchini, wanachukua ICC. Tunaelewa kwamba mpenzi mtazamaji, ICC ni mahakama kuu ambayo ina deal na criminals, wale watu ambao wameweza maybe kuhusika katika mauaji ya watu ambao wameweza kusababisha watu kuweza kufariki. Hao ndio wanachukuliwa katika mahakama ya ICC kuweza kuhukumiwa. Mbona Raila Odinga aliweza kuchukua kesi kule? Raila Odinga aliweza kuchukua kesi kule akisema kwamba mahakama ya ICC iweze kuja hapa nchini iweze kuchunguza mbona serikali iliweza kuunda kikosi cha squad hapa nchini ambacho kilikuwa kinamuhangaisha kipindi cha maandamano, ili hali katiba ya Kenya inaruhusu kila Mkenya ama kinara yeyote ama kiongozi yeyote mwenye hajaweza kuridhika na serikali ambayo ipo mamlakani kuweza kuandamana. Kitu kingine ambacho Odinga aliweza kuchukua kiliweza kumfanya kaweza kuchukua kesi kule ni yale maafa ambayo yaliweza kutokea kipindi cha maandamano. Tunaelewa kwamba yule CJ, not CJ mpenzi mtazamaji, Inspector IG, Inspector General wa polisi ambaye ni bwana Japhet Koome aliweza kutangaza kwamba maandamano is illegal in Kenya. Kipindi ambapo aliweza kutangaza maandamano is illegal Kenya, aliweza kuwapea maafisa wa polisi nguvu kuweza kukabili muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kitu ambacho kiliweza kusababisha maafa kuweza kutokea. Sasa Odinga anataka kwamba wa ICC iweze kuchunguza mbona serikali iliamua kutangaza kwamba maandamano hayapaswi kuandaliwa hapa nchini, kitu ambacho kiliweza kusababisha maafa kuweza kutukia hapa nchini. Swali langu mpenzi mtazamaji, na kuuliza kama wewe mtazamaji wa kituo chako cha Kenyan Politics ambacho kimeweza kukuja kwa mwendo wa kasi, swali langu nauliza, je, wewe unaona kwamba hii hatua ambayo Odinga aliweza kuichukua kuweza kupeleka kesi katika mahakama ya ICC ni hatua mzuri kuweza kuishtaki serikali ya Bwana Ruto, ama aliweza kuchukua hatua ambayo itaweza kufanya taifa la Kenya kuweza kuchukiwa? Sema nasi, narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.